Suppose the father sold parcel of land of allotment before getting the title deed and died. Can children claim the land on ground that their father didn't involve their mother and the children? Note the children were minors. So hii ni Land Surveying Civic Education class, elimu ya kiraia. Majina ni Njogu. Sasa mfuasi anauliza, babake alikuwa na allotment letter. Akiwa na allotment letter akauza shamba. Aliuza shamba bila spouse consent ama ruhusa ya watoto wake. Sasa ndio anauliza, can children claim the land on ground that their father didn't involve their mother and the children? Note the children were minors. So one thing tujue hivi, shamba ya allotment letter, as long as ali hand over ile allotment letter na wakaandikiana sales agreement ili the land buyer akuwe safe. As long as alipokea ile original allotment letter, alafu akasettle zile terms za allotment letter na akakubali offer letter, akastick ile sales agreement, the land buyer ako safe. Sasa swali ya pili inakuwa, can the children claim the land on ground that their father didn't involve their mother? Tujue mambo ya spouse consent ilitoka kutoka 2010 na ilienactiwa vizuri in Land Registration Act 2012. So kama ni watoto wenye wana type kwa comment section, sitarajii wao walizaliwa 2010, na tegemea kama ni wadogo sana wamezaliwa around 2006 ama 2005, kama ni wale Gen Z wale wadogo sana. So kama babako aliuza allotment letter na ilikuwa before 2010, ujue ile it is null and void. Tumeelewana? Alafu anauliza, can the children claim the land or ground that their father didn't involve their mother and children? So tujue mambo ya children, huhitaji shamba yako ukiuza, huhitaji mambo ya spouse consent. Kuna judge wa High Court anaitwa Judge Munyao, alisema wakati mtu anauza mali yake, you don't need consent ya kutoka watoto ama familia. Unahitaji tu spouse consent, na kama ni shamba ya agriculture use, Land Control Board consent, ama kama ni shamba ya fixed boundary, upate consent from the PP2, from the PP2, Pulpa D8. Hiyo ndio Physical Land Use Planning Act, hiyo PP2. So then I think note the children were minors. So hiyo ni part ya Land Surveying Civic Education class. Na mambo ya kuclaim shamba ambayo imeuzwa na mbabako aliuza shamba ikiwa genuine, hiyo ni mambo inakuwa ngumu kidogo kidogo, tumeelewana? Lakini lazima pia nafurahia venye mnauliza hizo swali juu inamaanisha mko chonjo na mko na alert, mnaelewa kuna mambo ya spouse consent, mnakubali, mnaelewa kuna mambo ya watoto consent yenye saizi Judge Munyao, hata ukitype tu kwa Google browser yako Judge Munyao ruling on mambo ya children's consent. Thank you.